Taarifa hii ina jumla ya sehemu 9 ambazo ni utawala, elimu, miradi ya maendeleo, uchumi na ustawi wa jamii, kilimo na ufugaji, afya, fedha na mipango, matumizi bora ya ardhi, ulinzi na usalama. Kwa kipindi cha Oktoba hadi Desemba, kijiji cha Chemchem kimekusanya shilingi milioni 1,300,000. Vijiji vingine vya Miburani na Mlongo havijakusanya kwa sababu havina wakala. Shughuli zilizotekelezwa: kufanyika kwa vikao vya kisheria na mikutano katika vijiji, kutoa elimu na uhamasishaji kwa wananchi kujiandikisha katika daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kuendelea kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata Miburani. Miradi hiyo ni ujenzi wa daraja la Sariboko na Mbania pamoja na ujenzi wa makaravati matatu katika barabara ya Kilimahewa Mdundani, eneo la kitongoji cha Chukwani. Kufanyika kwa mtihani kwa wanafunzi wa kidato cha 4, kidato cha pili, darasa la 7, darasa la 4 na darasa la 4. Kuendelea kutoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili katika jamii. Kuendelea kuelimisha wananchi, wazazi, walezi kuchangia chakula cha watoto shuleni. Kutoa elimu ya mashuleni kwa ajili ya kulima bustani za mboga mboga. Mafanikio: wananchi walijitokeza kwa wingi katika upigaji kura wa serikali za mitaa. Wananchi walihudhuria katika siku ya afya na lishe katika vijiji vyao. Kupungua kwa vitendo vya kikatili katika jamii. Serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyoo katika zahanati za Chemchem, Micheni na Mlongo pamoja na vyoo vya shule vya msingi vya Chemchem. Tayari baadhi ya vifaa vipo saiti: mchanga, matofali, saruji na kokoto. Kupungua kwa vitendo vya kihalifu, wizi wa nazi na kuku. Kufanyika usafi wa mazingira kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi katika vijiji vya Miburani, Chemchem na Mlongo. Kuadhimisha siku ya walemavu ambao kiwilaya ilifanyika katika kata ya Miburani tarehe 3 mwezi wa 12 2024 katika viwanja vya Micheni Sekondari. Kufanya vizuri kwa shule ya sekondari ya Micheni kwa mtihani wa kidato cha pili, imeishika nafasi ya pili kiwilaya. Pia shule ya msingi Kitoni, Mlongo na Micheni zimefanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7. Jumla ya vikundi 5 vya ujasiriamali vimepata mikopo ya 5%. Changamoto zilizojadiliwa na hatua ya utatuzi. Wazazi walezi hawaoni umuhimu wa kuchangia chakula mashuleni. Hatua za utatuzi. Tunaendelea kuwaelimisha wazazi walezi juu ya umuhimu wa kuchangia chakula mashuleni. Ukosefu wa wakala wa ukusanyaji wa mapato katika vijiji vya Miburani na Mlongo. Tunaendelea kuhamasisha kwa wananchi wa vijiji vya Miburani na Mlongo. Kijiji cha Miburani tayari kijana mmoja Abdalla Omar Mshamu ameomba kazi hiyo. Kijiji cha Mlongo tunaendelea kuelimisha vijana. Uhaba wa nyumba za watumishi na ukosefu wa nyumba wa madarasa katika shule ya msingi Kitoni. Waombe kazi ya wakala. Utatuzi. Taarifa hizo katika bajeti 2025/2026. Barabara ya Mwembe Mtu Usewe na Kibaoni Usewe kutopitika hasa wakati wa mvua. Hatua utatuzi. Taarifa za barabara hizo zipo katika bajeti ya 2025/2026 kwa ajili ya kutengenezwa. Mgogoro wa wafugaji na wakulima kijiji cha Miburani na Mlongo. Utatuzi. Wafugaji ng'ombe watatu wa kijiji cha Miburani tuliwapeleka kituo cha polisi na kulifanya mkutano wa wakulima na wafugaji kwa ajili ya kuondoa migogoro hiyo. Ufaulu usioridhisha kwa wanafunzi wa shule ya msingi Chemchem kijiji cha Miburani. Utatuzi. Kuendelea kuhamasisha wazazi walezi pamoja na kufanya mkutano wa wadau wa elimu wa kata ya Miburani kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo. Pia kuwepo baadhi ya walimu wanaodai kukaa muda mrefu katika kituo kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Wajumbe, taarifa.